Lakini kwa sababu hatuwezi wacha pesa, tunasema hii pesa ukule sokoni, usipeleke nyumbani, usichangaje na ile yako, na usinunue ng'ombe au mbuzi, na usipeleke mtoto kwa shule na hii pesa ya Kasongo. Hii ni pesa ya kukuliwa soko. Pale Ol Kalou kulikuwa hata change hakuna, ilikuwa tu ni ngiri moja. Saa hii hiyo pesa ya Kasongo haijaisha kwa sababu hakuna mtu anapeleka nyumbani. Watu walikoboa tunyumba hapo. Saa hii ndio imeanza kupungua. Na tumesema hiyo pesa mkulie sokoni tafadhali, usipeleke nyumbani, itamaliza jamii yako, itamaliza mifugo yako, kwa sababu ni pesa ya wagonjwa, ni pesa iko na laana, si ndio? Tumekubaliana, mtasaidia Seki, mtamsaidia mimi, mtanisaidia, mtanisaidia. Najua huyu Kasongo nimemsukuma, analia kama panya imeshikwa na mtego. Nini nimemhangaisha? Ahangaishwe asihangaishwe? Eh? Asukumwe asisukumwe? Si ni mtu ya uongo. Sasa hapa alisema, tulikuwa na yeye hapa Kajiado, tukasign kitu naitwa Economic Charter na watu ya Kajiado. Akasema ndani ya miaka 5 ataunganisha stima kwa kila boma. Hapa iko stima? Iko stima? Ni muongo si muongo? Akasema kila boma ataweka maji. Iko maji hapa? Akasema ataweka barabara. Iko barabara? Ni muongo si muongo? Sasa nyinyi watu ya Kajiado West, Sunkuya atapatia nyinyi sababu gani ya kurudisha Kasongo aendelee? Sasa Sunkuya akija hapa ataambia hii watu nini? Ni nini Kasongo amefanya hapa? Iko kitu amefanya? Si ni uongo tu na kuchukua mashamba. So wewe Sunkuya, kwa sababu wewe ni rafiki yangu, hakuna haja ukosane na hii watu ya nyumbani. Usikuje kuambia hii watu mambo ya Kasongo. Wewe kuja ongea mambo yako, ndio ukishindwa ukae nyumbani na ama bila aibu. Hakuna haja ukuje kudanganya hii watu ati warudishe Kasongo na hakuna kazi amefanya. Mimi nimetembea hapa, hakuna kitu nimeona. Iko kikiki ya stima hapa? Ama ni mimi sioni vizuri kama ile Oburu Odinga? Eh? Iko kikiki ya stima hapa? Iko maji? Iko barabara? Kasongo ni bure si bure? Aende asiende? Ni muongo si muongo? Mimi nauliza nyinyi watu ya Maa, kwa sababu nyinyi ni watu wangwana na nyinyi hamuna dhuluma na hamwezi onea mtu. Nauliza, iko kazi gani Kasongo amefanya hapa Kajiado West? Simu niambie ni kazi gani amefanya hapa? Sasa jana nimetoa taarifa ya miaka 4 ya Kasongo. Nimeongea karibu saa 1:30. Nikakunywa maji karibu chupa 3. Nikieleza uongo ya Kasongo. Simulisikia vile nilieleza? Amedanganya watu, ameua Gen Z, amesema vijana wapigwe risasi mguu, ameiba mashamba ya Wamasai, ameharibu masomo ya Kibaki, ameharibu Linda Mama ya Uhuru Kenyatta. Hakuna kazi yote amefanya for 4 years. Sasa nyinyi mkipima, kama hakuna kazi Kasongo amefanya mwaka 4, hii mwaka moja amefanya, mnaamini kuna kitu anaweza fanya? Sasa watu yake nilipoongea wakaanza kuhara. Wakasanywa haraka haraka kwenda jibu Riggy G. Wabunge wakaitwa pale bunge. Wananitukana tu, lakini ile maneno nimesema hawana la kusema. Kwa sababu hakuna kitu imefanywa. DCI anajibu, anakwama. Haongei mambo ya Witima ilikuwaje? Haongei mambo ya Rachel Wandeto, haongei. Anaongea mambo mbili tatu. Huyu kijana anavaa saa ya milioni 1. Analia mambo ya Johana Ng'eno. Mambo ingine haongei. Mimi nauliza watu ya Kasongo, simunijibu ile maneno nilisema. Nilitoa point 49. Hamujajibu hata moja. Jibu yenu ni kutukana Riggy G. Kwani mnafikiri mkinitukana hiyo ni jawabu? Eh? Lakini nimefurahi, unajua mimi sasa Mungu amenisaidia natetea Wakenya. Na mimi nikipatiwa maneno naitumia kusaidia Wakenya. Pale Mount Elgon walikuwa wameua mtu hapo anataka kiti ya ubunge. Huyu Murkomen na Amin walikuwa wanafanya cover up. Ile mtu ameua huyo mtu kuliko akamatwe analindwa na askari. Nikatangaza, pressure ikakuwa mingi. So jana usiku wameenda kwa mjumbe wa Mount Elgon anaitwa Kapondi. Wamepata bunduki 18 na risasi zaidi ya 3,000 na vijana 8. Na ni ya serikali, ni ya GK. Si nataka kuuliza Murkomen, bunduki ya serikali na risasi ya serikali ulikuwa umempatia Fred Kapondi kama nani? Mbona bunduki ya serikali na risasi ya serikali Murkomen unapatia mjumbe wa Mount Elgon inatumika kuua Wakenya? Tunasikia uchungu sana tukijua hizi bunduki imenunuliwa na pesa ya umma ya kulinda Wakenya. Imekuwaje ile bunduki imenunuliwa na pesa ya umma inatumika kuua Wakenya? Ni aibu, si aibu? Kwa hivyo tunataka kusema Bwana DCI, hapana ficha huyu Kapondi vile umeficha wale maofisa ya Kikuyu Uganda. Usipangie hii Kapondi kutoroka Uganda. Na tunashindwa hii watu wanatoroka kwa boda, iko polisi walipitia wapi? Huyu mjumbe akamatwe ajibu mashtaka. Na wewe Murkomen ueleze ni kwa nini ulipatia mjumbe wa Mount Elgon silaha ya serikali, risasi ya serikali ambayo inatumika kuua watu ambaye hawana hatia. Hii ni mambo ambayo tutaendelea kuzungumza kila wakati. Kwa hivyo watu ya Kajiado, mimi sitaki nipitishe hapo. Mimi nimeshukuru sana, na mimi nitakuja tuongee na tupangane. Ile tu mimi nauliza, msipeane kura yenu kwa mtu ambaye hakuna kazi amefanya na mtu ya uongo na hajafanya kazi. Kazi amefanya ni kuiba mashamba yenu. Itakuwa ni makosa kubwa sana. Mtu alichaguliwa amfanyie kazi, hakuna kazi yeyote amefanya, instead amechukua mashamba yenu, alafu Sunkuya anamwambia ati muende mchague yeye tena ati two term. Yeah? Mtaangalia hiyo maneno? Mtaangalia? Mtaangalia hii kijana Konana? Mtamwangalia? Chama yenu ni gani? Hii ya green. Si nyinyi Wamasai ni watu ya green? Si wakati ya green ndio mnafurahi? Si iko nyasi ya kutosha? Si hata macho wanafurahi? Si mnaumia wakati ya kiangazi? Kiangazi ikiisha mnaona rangi gani? Mnaona gari gani? Si ni green? Na sisi tukiunda hii chama tuliuliza Wamasai, hii chama ni yenu, mnataka rangi gani? Wamasai wakatuambia sisi siku tunafurahi na kujivunia na ng'ombe zetu zinanona na mbuzi na maziwa inapatikana, akina mama wanafurahi, ni siku dunia iko green. Ndio wakachagua kala ya green. Kwa hivyo tuketi hapo, kwa sababu green ni maendeleo, green ni manufaa, green ni baraka. Na mimi naomba tuketi hapo. Hii ya yellow ni ile ya kukauka, si ndio? Si matawi ikifika yellow zinaendelea kukauka. Lakini hata mimi nauliza Wamasai, nyinyi mlikuwa mnajua hata kuliko mimi, because niliangalia kura nikaona kura mingi mlipigia Raila Odinga. Kweli ama uongo? Kumbe mlikuwa mnajua hii Kasongo ni mwizi. Mbona hamkuniibia siri? Eh? Lakini hata saa ingine mimi najilaumu. Mimi Riggy G ni mtu nimesoma kama huyu Ann. Yangu haijafika kwa Ann, Ann ako juu yangu kwa masomo. Lakini mimi najiuliza, mtu kama mimi nimesoma, kwani nilifikiriaje ati Ruto ameniambia ati anaweza kuniweka kwa wheelbarrow anipeleke pahali popote? Mimi nasikia mbaya sana saa ingine. Ati tuliamini ati wheelbarrow unaweza wekwa ikupeleke pahali yote. Ah, bana. Hapo tulianguka. Nikimalizia, nimeona hii vijana ya ODM wanalia huko kwa TV. Oh, hatutaki Akina Riggy G hatuwezi fanya kazi na ODM. ODM gani? ODM iliisha. ODM mliuzia Ruto ile Shell. ODM ile yenyewe ilienda na Sifuna, Babu Owino na Orengo. Na ile ODM ya Masaini Riggy G ameenda naye. Si nimeenda naye? Ma MCA wote ya ODM wamekuja. Wanachama wa ODM Narok, Kajiado wako DCP. Sasa usiposema ati sisi hatuwezi fanya na ODM. ODM imeisha, Kasongo aliimaliza. Aliimaliza kitambo. Na huyu Junet ndio aliuzia Kasongo ODM. Siku Raila amekufa India. Kuliko Junet na Wanga na Oburu waingie ndege waende walete mwili, walibaki. Kabla mwili haijafika, wamepindua ODM, wamepatia Oburu. Katika mila na desturi ya Wajaluo na Waafrika, huwezi gawa mtu kama hajazikwa. Kweli ama uongo? Hii ODM imebadilishwa kabla mwili ya Raila kufika hapa. Na mwenye kuuza ni Junet na Wanga na Oburu. Lakini pia wamegonga Kasongo.